Duale na Kasongo kwamba gavana wa Mombasa ambako tunaelekea atakuwa mtu wa Wiper ama wa United Opposition. Kwa hivyo Kenya imeamua. Huyu jamaa alisema vijana wapigwe risasi kwa miguu. Huyo ni kiongozi ama ni njambazi? Ni kiongozi ama ni njambazi? Wangapi wanasema hawataki kuwa na rais njambazi? Ndio sasa tukasema vile Ruto amesema watu wapigwe risasi kwa miguu, na sisi tunaambia vijana Gen Z na watu wetu, kila mtu achukue silaha yake, na silaha yake ni kura yako. Hiyo kura tarehe 10 na Agosti mwaka ujao tunampiga Ruto risasi moja kwa ndebe aende nyumbani. Wangapi watafanya hivyo? Alafu ameamuru kupitia waziri wake wa mambo ya ndani ambaye siku zake zinahesabiwa, Kenya haiwezi kuwa nchi ambayo haitawali chini ya mkataba ama misingi ya kikatiba. Kwa hivyo hakuna goons Kenya hii. Nikiwa hapa Mwingi natangaza polisi yoyote ambaye anapiga, anachukua amri kwa goon, yeye pia huyo polisi ni goon. Na tukichukua mamlaka, vile walimpiga Riggy G, walitupiga tear gas Kikuyu. Huyu mjumbe anaitwa Kimani Ichung'wah alikwisha siku hiyo, kama vile CNN amekwisha leo. Harambee! Harambee! Hii barabara ya kutoka Kibwezi kuja Kitui kuja hapa Mwingi imechelewa miaka 10, na Ruto ndio anajigamba naye kusema hata amechelewa kwa sababu yeye ndiye aliweka break. Tumesimama kwa siku na nikaeleza ndugu zangu hawa, hii barabara ndio inaunganisha Ethiopia na Mombasa, na hii barabara ina umuhimu mkubwa. Ingekuwa imepita hapa Mwingi ikapitia pale ikaumela kwa Molei wa Kuzuania, ingekuwa imeelekea mpaka Maua. Imechelewa, na kwa hivyo wao wajaribu, sisi tunatoa ushuru. Niguo kana tiguo? Itwiba koti katwiba alama kwasia Ruto vai kindu kutwika ki maana ni ushuru witu. Na iwe andu ala onthe mathusie kuumanga Kalonzo makwasya kamundu kukelewa mukethuko usu ele akwikata masiku yao imekwisha, imekwisha, kwa sababu Kenya imeamua sasa itakuwa one touch, kura moja yako. Kama uko hapa na hujachukua kura, wiki hii moja uchukue, ndiyo huyu Ruto aende nyumbani. Si namna hiyo? Na hiyo ni kila mahali, mlima kila mahali. Mwisho ndio nikaribishe wenzangu. Nataka nishukuru wabunge wa Wiper wote, ijapokuwa mmoja hapa ambaye tumepitia kwake. Wao ndio walipiga kura wakasema, wewe Ruto, kama una impeach Riggy G, hata wewe uende nyumbani. Walisema kufa driver, kufa makanga. Lakini yeye na.